Yeah, yes sir. Inakuwaje guys? Hizi Dogo Janja Pro na hapa ni Beyond TV Online. Nyuma ya kamera nipo na mtongo nguvu sana mwita Monster OG Mtumbadi. Yeye. Leo nipo na Piscal wa H2. Nitapiga nao story moja mbili tatu. Oh, kuwa nami mwanzo mwisho, au sio? Oh, sister inakuwaje?
Salama.
Uko poa?
Yeah.
Au sio?
Kawaida.
Labda watu wa Beyond TV mafansi wako ufahamu kwa majina. Hivyo naitwa nani?
Naitwa Vanessa.
Vanessa.
Yeah.
Okay, Vanessa, labda nipate kujua kwamba hivi una kazi gani labda hapa H2?
Mi na kazi ya kuimba.
Wewe ni msanii?
Yeah.
Wewe ni msanii unajipeleka mwenyewe au upo kwenye lebo?
Nipo kwenye lebo.
Lebo ipi?
Girls Fest.
Ipi?
Girls Fest.
Ah, inaitwa Gel.
Girls Fest.
Okay, fine. Sawa. CO ni yupi labda nimjue?
Sio ni Madam Teddy.
Madam Teddy.
Yeah.
Yeah, ilikuwaje mpaka Madam Teddy akakuona Vanessa una kipaji, unajua kuimba, ilikuwaje? Labda ulikuwa mtu wa gospel, maana kuna wale wasanii ambao wanaimbaga gospel kabla ya kuja kuwa Bongo Flava. Labda Madam Teddy alikuchukuliaje labda hadi akasema anakukubali, una kipaji, alikuchukuliaje labda?
Amna, aliniona tu ninavyokuaga, yani mi maisha ya kista ni maisha yangu. Kwa akaona akiniingiza kwenye mziki nitafaa sana na ni kweli. Yeah.
Sawa, maisha ya kistar, kama star upi labda ningejua kujua huo star wako. Unavaa pamba kali au ni star tu na brand zako wa H2 ama vipi?
Yeah, pamba kali kawaida yangu, ustar location, mambo kama na hayo.
Au sio? Unajua msanii aangalie sijui brand wala nini. Msanii ni kazi yake, focus by the way. Sasa wewe ulikuwa ni mwimbaji wa kwaya au tu ulikuwa ni mtu wa kawaida?
Amna, nilikuwa tu mtu wa kawaida. Sio kuimba kwaya, kuimba kwaya.
Au ulijipeleka mwenyewe kwenye kundi ya Madam Teddy?
Amna, siwezi nikajipeleka mwenyewe maana na kipaji afu na nyota.
Sasa kama una kipaji una nyota, sasa ilikuwaje mpaka Madam Teddy akuone kwamba una kipaji? Aligundua haje laswa? Ah, Vanessa ana kipaji kikubwa sana. Nikimsajili kwenye kundi ya Madam Teddy ataelewa. Sasa ilikuwaje labda?
Amna, mimi sijui, labda ile swali kamuulize mwenyewe. Maana mwenyewe ndo alionaga akanifuata, Vanessa hivi na hivi hivi na hivi. Tukawa tunaelewana.
Yeah. Ukisema tu kwamba alikuonaga ina maana pia ulimuonaga au sio?
Yeah.
Alikuonaga sehemu gani?
Nyumbani tu.
Nyumbani unafanya kitu gani?
Nilikuwa nipo nyumbani, nilikuwa najiandaa niingie location, niende nichukue picha. Ndio kana niangalia angalia, nikamuuliza mbona niangalia sana hivyo? Akasema tu nakuona una nyota nzuri ya kuimba. Nikamwambia mimi sijui, maana mimi sijawahi kujaribu kuimba. Akasema ukijaribu naweza. Ndio nikajaribu na ndo kama hivi.
Kwa ina maana ilikuwa omboy au sio? Ndichi nyumbani kwenu. Alafu akaja siku moja apiga story akakuangalia akakuzoom nini akasema da, Vanessa kimuonekano ni msanii au ana kipaji. Unajua kipaji hata yule bro pale ambapo yupo kwenye kamera kule Blaza Monster ana kipaji, sawa? Lakini kujua kama ana kipaji ni kipengele sana. Inabidi apige zoezi au focus. Endapo nikipenda kumanage inabidi nikufanyie test. Labda Madam Teddy alikufanyia test ama vipi?
Yeah, alimfanyaga test.
Ya kama hivi.
Amna, niambiaga tu niimbe. Nikamwambia kuna shida, nikajaribu, akasema tuingie studio. Tukaingia studio tukaimba.
Labda ningependa kujua kwamba ilikuwa changamoto gani haswa ambayo ilikuwa ni mara yako ya kwanza kwenda studio ambayo ulipitia unaona ni ngumu sana kwako. Ni ipi haswa ningependa kuijua?
Amna, mimi sikuwahi kukutana na changamoto yoyote ile. Tofauti yani ni kilichokuwa kinanisumbua zaidi ilikuwa ni aibu.
Aibu kina nani?
Amna, tunajua studio tena wasanii wengi, kwa hiyo aibu ilikuwa inanisumbua sana.
Kama msanii upi?
Mara yangu ya kwanza kufika pale nilikutanaga na kina alikuwa kina kama ndio hizi nani hapa. Mmoja mkaka hivi, mmoja msanii na Wizgenge Aratoni. Na walikuwa wasanii wengi tu. Kina Rich Kelo.
Kwa hiyo ukasikia aibu ya kuperform kwenye hiyo studio gani kwanza hiyo?
Ilikuwa kwa Cheche.
Ah, kwa Cheche. Vipi, siku hiyo ulifeli au ulifanikiwa?
Amna, sijafeli, maana wenyewe walikuwa wananipa moyo, unaweza. Wewe ukitoa aibu unaweza. Mimi mwenyewe nikajiamini. Nikasema naweza na naweza kweli. Nikajaribu kupita nikapita.
Sawa, ni vyema sana. Na ningependa kujua kwamba mashabiki wa Beyond TV, mafansi wako wangependa kujua nini au watarajie nini kazi yako ambayo inakuja hapo mbele.
Watarajia kazi nzuri, pia wasisahau kuni subscribe.
Na kucomment na kulike channel yangu.
Au sio?
Yeah.
Ya hello guys, kama mnavyotuona hapa nipo na watu wangu Konki, Mapiskali, Horn Boy aka HD. H2, sio HD, H2. Yeah. Leo napiga story moja mbili tatu na mtu wangu wa nguvu sana, Piskali, mtu konki, au sio? Labda nisio mwongeaji sana, ningependa kujua kwa majina yake, watu wa Beyond TV, mafansi wake wamfahamu kwa majina peke yake mwenyewe. Sister, una mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Au sio?
Yeah.
Sema unyama.
Unyama mwingi sana.
Au sio?
Yeah.
Labda watu wa Beyond TV, mafansi wako wakujua kwa majina, hivyo ni nani?
Naitwa Shanti.
Shanti.
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Labda tungependa kujua kwamba Shanti una kazi gani hapa kwetu Nyarugusu Camp?
Mi ni msanii.
Wewe ni msanii.
Yeah.
Wewe ni msanii unajipeleka peke yako au upo kwenye kundi fulani?
Nipo kwenye kundi fulani.
Kundi gani?
Girls First.
Kundi gani?
Girls First.
Girls First. Okay, fine, ni vizuri sana. Ya, ni watu wa Beyond TV, watu mafansi wako wangependa kujua kwamba wewe ni msanii wa Girl First, au sio? Tungependa kujua kwamba ilikuwaje mpaka ukafika kwenye hatua ya kuwa msajili wa Girl First.
Kwa sababu nilipenda.
Ya, kwa hiyo umejipeleka mwenyewe.
Hapana, sijajipeleka mwenyewe.
Sasa ilikuwaje?
Nilipelekwa sababu nilipendwa.
Ulipelekwa na nani?
Mimi nilichukuliwa na Teddy.
Madam Teddy.
Yeah.
Huyu Teddy ni nani haswa?
Teddy ni CEO wetu.
CEO wa kundi gani?
Girls First.
Girl First. Sawa. Na ilikuwaje mpaka kupata wewe?
Kwa sababu alikuwa aniona tu, anaona mimi nafaa kwa mkazi, na kisikia tu nyimbo nyimbo, wakati nikiosha vyombo pale nikiimba imba, sikia huyu mtu ana kipaji kweli.
Wow, it is so wonderful. Tungependa kujua kwamba alikuona kwenye mazingira gani, labda hadi ifike hatua amekumind, amekupenda nini, ilikuwaje sasa?
Yeye aliniona tu, akaona tu na brand zangu, na jibrand brand tu kawaida pale nyumbani, afu akafurahi na mimi.
Ina maana amependa brand zako, au sio? Sio kwamba uimbaji wako ndo hajaupenda, ila tu ni brand zako.
Baje na akapenda brand pia.
Labda ningependa kujua wewe ni mwimbaji wa timu gani?
Girls First.
Girl First. Girls First. Sawa, ni vizuri sana. Nafikiri CEO ni Madam Teddy, au sio?
Yeah. Ndio.
Kwa nini sio wewe?
Kwa nitakuwaje sio tena wakati mimi mwenyewe nimechukuliwa.
Okay, fine sana. Nipenda ongeaji wako. Ningependa kujua kwamba ilikuwa ni muda gani ya Madam Teddy amekuchukua, sasa hivi upo kwenye level gani?
Sikumbuki muda.
Sasa hivi ni inapita miaka au ni mwaka mmoja au ni miezi?
Sio mwaka, ni miezi.
Miezi mingapi?
Kama vile miezi mitatu hivi.
Wow, miezi mitatu hivi. Sasa unajua wewe ni msanii bado yupo chipukizi au new kama kwenye game la muziki, au sio? Ningependa kujua kwamba mara yako ya kwanza kwenda studio ni design gani ya changamoto ambazo umezipitia kule studio?
Ya, mimi sijakutana na changamoto yoyote ile, ila si unajua msanii mara yake ya kwanza kuingia studio, yani anakuwa na kaoga fulani fulani hivi akakosaja. Hiyo tu ndio changamoto.
Ina maana ilikuwa tu ni uoga, lakini unajikubali kama msanii, kama wasanii wengine unajikubali fresh, lakini ule kale ka uoga kana kuzingua.
Ya, najikubali sana. Kashaisha, najua leo ishakuwa tu fresh.
Ya, labda niseme kiufupi, maana tusipige story sana. Ningependa kujua kiufupi. Labda kukija mtu fulani ambaye anataka kukumanage tofauti na Madam Teddy, hiyo kitu unachukuliaje?
Ya, mimi sijui kama nikujibuje hapo, maana Teddy ni CEO wetu, ila tuna manager wetu.
Management. Nasema hivi, swali ni hivi. Endapo kama kuna mtu mwingine akajitokeza tofauti na Madam Teddy, anataka kusupport kimuziki au management wako, hiyo kitu unachukuliaje kama wewe?
Unajua mimi sijakuelewa, maana kuna management na kuna CEO.
CEO ni ule ambaye anaangalia kundi, na maana msimamizi wa kundi. Sawa, na management ndio ule bosi wako kiupande mwingine ni bosi wako, mfano hiyo ambaye yuko mbele huko USA, au sio? Kama hivyo. Yeah, ndio maana nimesema hivi, mfano kuna kuja mtu mwingine endapo amekuona, amekuchukulia wewe na kipaji kizuri, anataka kumanage, akusupport kimuziki. Sawa? Akutoe kwenye kundi ya Madam Teddy, akusupport wewe kama wewe. Hiyo kitu unachukuliaje kama wewe?
Mimi siwezi furahisha nacho.
Kwa nini?
Kwa sababu napenda kundi yangu.
Unapenda kundi yako, sawa, ni vizuri. Labda nijue kwamba kundi yako unaipendia nini hasa? Unajua Kuna bosi ambao wapo tofauti tofauti. Labda ulipi mshahara mzuri, ukienda kwa bosi mpya na kulipa vizuri.
Mimi napenda kundi yangu kwa sababu napokea hela nzuri tu.
Ushi?
Napokea hela nzuri.
Umaligo unapiga shilingi ngapi?
Kama 200,000 hivi.
200,000.
Yeah.
Kila new song au sio?
Yeah.
Kila wimbo mpya 200,000.
Yeah.
Okay, kumbe ni msanii mkubwa. Okay, by the way, ningependa kujua kwamba mafansi wako ambao wanakufuatilia, ungependa kuambia nini labda kitu ambacho umekiandaa, endapo wakisikia sauti yako au wakipenda kujua ujumbe wako kwao, sawa, wapate motisha fulani. Ungependa kuambia nini mafansi wako?
Yeah, mimi naweza kuambia tu waendelee tu kunishabikia na kucomment video zangu, yeah, yani wasichoke.
Ina maana hautoangusha na hawatakuangusha.
Mimi sitowaangusha na sitaki nao niangushe.
Haya, neno hili.
Moja tu.
Neno hili. Haya, usiniboe. Neno hili.
Yaani wasiniangushe tu.
Okay, neno hili kwanza. Umeniboa. Neno moja. Ningependa kitu kimoja kwa Beyond TV Online. Watu ambao ni mafans wa Beyond TV Online ungependa kuambia nini labda kwa mfano? Wewe kama wewe msanii wetu PC Kali, a girl come from HD, ungependa kuambia nini watu wa Beyond TV Online?
Yeah, mimi naweza kuambia tu nashukuru sana, asanteni kwa ujio wenu.
Sawa. Wetu sisi au mafans wetu?
Wafans wenu samahani.
Okay, fine. Sasa wangependa kujua kitu ambacho unacho moyoni mwako wewe. Wangependa kujua watu wa Beyond TV, mafansi, mashabiki wetu kifupi. Ungependa kuambia nini labda?
Yeah, mimi sina maneno mengi ya kuongea, ila nitapenda tu niwaambie tu endelee tu kunishabikia tu.
Alafu sisi je?
Na nyinyi pia.
Au sio?
Yeah.
Okay, fine. Yeah, hello guys, hii hapa ni Beyond TV Online. Ulikuwa nami mwanzo mwisho. Is the Gujanja Pro, nyuma kamera niko na mtu wangu wa nguvu sana mwita The Blaza Monster, mtu mbadi. Yeah. Don't forget to subscribe, ku like na ku comment ili kuwa kwanza kupata channel yetu, video zote na media zote, au sio bana? Hii hapa ni Beyond TV Online. Don't forget guys.